Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alikhwa almu'minun, naam, shahru ramadhana yahtaju ila sabr. Hakika mwezi wa Ramadhani unahitajia sana subra. Walakin hadha as-sabr yurithu as-sa'adata war-ridha wash-shu'ura bit-tama'nina. Subira hii katika mwezi wa Ramadhani inaleta katika nafsi furaha, kuridhika na kuhisi ya kwamba mtu ana utulivu. Fahalu hadha as-sabir yushbihu hala man yudhakir limtihani shahran kamila. Hali ya mtu huyu mwenye kusubiri inafanana sana na hali ya yule mtu mwenye kufanya mudhakara, mwenye kufanya kurudia rudia mtihani kwa muda wa mwezi mzima. Muwasilan lailahu binahari, akiwa ameunganisha usiku kwa mchana, anarudia masomo yake. Min ghairi kalalin wala malal, pasina ya kuchoka au kurudia rudia kusema la mie basi tena. Yastarihu awqatan qalila, anapumzika muda mchache sana. Wa sa'atin qasira, na saa ndogo sana. Bimiqdari ma yujaddidu nashata wa yastaidu quwwata, kwa kadri ya kuweza yeye kurejesha upya ile uchangamfu wake na kurejesha upya zile nguvu zake. Liyauda ila sa'atin jadidatin min aljiddi wal amal, ili apate kurejea tena katika saa mpya za jitihada na kuendelea kufanya mudhakara. Wa huwa yash'uru birridha, hali ya kuwa anahisi kwamba ameridhika. Wa tamami saada, hali ya kuwa pia anahisi ya kwamba furaha imefikia ukomo wake. Wa hususan, na hasa hasa, idha tadhakkar, pale anapokumbuka, anna jiddahu wa jitihadahu yuaddi bihi ila husulih ala nisbatin aliyah, anapokumbuka kwamba jitihada yake hii itampelekea kupata nisba ya hali ya juu sana, maksi nyingi sana. Tubihu lahu an yakhtara min ayi abwabi aljamiati yadkhul, maksi ambazo zitampa fursa ya kuchagua chuo kikuu gani anaweza kuingia. Vile vile hali ya mwenye kusubiri basi inakuja hali hii pale ambapo atakapokuwa amepata furaha ya kuchagua malipo na mlango wa pepo ambao atakaokuwa anautaka mwenyewe. Fatajiduhu marratan yadkhulu min babi as-sawm, mara utamkuta anaingia kupitia mlango wa saum, wa huwa babu Rayyan, nao ni mlango wa Rayyan. Wa marratan yadkhulu min babi salah, na mara anaingia kupitia mlango wa salah ambayo yeye alikuwa anaihifadhi katika mwezi wa Ramadhan. Wa marratan yadkhulu min babi sadaqa, na mara utaona anaingia kupitia mlango wa sadaka. Lima? Liannahu qama bihadhihi al-a'mali kulliha fi Ramadhan wa fi ghairi Ramadhan, kwa sababu yeye alisimama akatoa na akafanya kazi kwa mujibu wa hizi amali zote ndani ya mwezi wa Ramadhani na nje ya mwezi wa Ramadhani. Qad sama imanan wa ihtisaba, alifunga kwa kutarajia kwa imani na kutarajia malipo. Wa salla salata alkhashi'in, na akasali sala ya wanyenyekevu. Watasaddaqa sadaqatan alladhi sadaqata alladhina tabat anfusuhum bisadaqatihim, akatoa sadaka ya wale watu ambao wameridhika kwa nafsi zao wao wenyewe, sio kulazimishwa kutoa sadaka zao. Basi utamuona anaingia katika mlango huu, anaingia katika mlango huu, na hii ndiyo hali inayofanana yake na mtu aliyekuwa akijitahidi katika maisha ya dunia. Na hapa ndipo mmoja katika masahaba alimuuliza Rasul sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ma ala rajul, itakuwaje kwa mtu ikiwa atafanya mambo yote ya kheri na ikawa kila kheri na mlango wake, Faqala sallallahu alayhi wasallam, ataitwa katika milango yote na ataingia katika mlango anaotaka. Kisha akamwambia arju an takuna minhum, na ninataraji utakuwa miongoni mwao. Tujitahidi ndugu zangu katika imani, katika muda huu uliobaki tufanye amali za khairati mbalimbali katika mwezi wa Ramadhani. Tusali, tufunge mwezi, tufunge vizuri, tutoe sadaqat, tusome Qur'an, tufanye adhkar, na mwisho kabisa tujipambe na subra ili malipo yetu yawe ni makubwa, kama anavyosema Allah mtukufu, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika watalipwa wenye subra malipo yao bila ya hesabu yoyote, kwa maana malipo ya moja kwa moja yasiyokuwa na ukomo wala malinganisho. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasallam.